Uramu kutoka asubuhi hajakunywa hata chai. Unamwona kakako wewe?
Mimi mama, kwanza hata sitaki uniulize mambo ya huyo kaka.
Kakako kutoka asubuhi sijamuona hajakunywa chai. Mimi nakuuliza, wananiambia hutaki mambo yake. Kwa nini?
Mama, yule kaka ajua kwa sababu gani sitaki stori zake. Kitu cha kwanza madharau. Anipendi yeye mwenyewe, ukimuona tu akifika hapa nyumbani kazi nikufokeana na yeye. Sasa mimi usiniulize mambo ya kaka.
Lakini mimi namuunga mkono huyu. Huyu kijana wako unamuendekeza sana. Mara mingi anakuja hapa mikono mitupu, anatoka anakula, anaenda. Huyu dadake anafanya kazi gani? Na kila siku yeye anatulisha.
Kwa hiyo wamsapoti huyu kisa anatulisha. Wewe unajua anafanya kazi gani huyu akileta unga na chakula?
Kwa hivyo wewe ufurahii vile huyu msichana anajituma na kutuletea chakula hapa ndani. Una hakika huyu kijana wako hapati pesa, hakuna kazi anafanya huko.
Si kwamba atafuti kazi, lakini mwanangu, iko siku atafanikiwa. Lakini huyu mtoto wako, yeye tabia kwa akienda anakuja na chakula na umuulizi chakula chatoka wapi? Yaani yeye akija na chakula unachukua unapika unakula hapa. Umuulizi ulimepata wapi hiki chakula? Ndio unamsupport, unamwona mtoto wako ni mzuri kwa sababu analeta chakula. Unajua anakipata wapi hiki chakula?
Ajue mama wanishangaza wakati mwingine.
Na kushangaza nani?
Wanishangaza kusema kweli. Yaani unamtetea huyo kaka utafikiria ashaileta hata unga hapa kwa nyumba. Wewe usitake kujua anafanya kazi gani. Bora niwalete chakula mle basi. Mambo mengine sijui nafanya kazi gani, fanyi kazi gani, haya hayakuhusu, yananihusu mimi mwenyewe. Basi.
Alianamka mapema, jua halijachoma.
Ramsi mwanangu.
Naam.
Njoo.
Mungu.
Marhaba.
Marahaba mwanangu.
Hata kama nchuki si kwa bia. Hata kama sijakuita ndoke tu huko.
Hebu nyamaza, sitaki kusikia kelele lako mimi.
Kwani nanuka mavi mpaka watoka huko.
Nyamaza, ndio, kwani hujui?
Hebu kwenda huko mimi.
Hata wewe kwenda huko.
Wewe mwache mwenzio wewe.
Wewe vipi wewe?
Siku hizi mmekuwa sana. Sisi ndio tumewaita hapa, badala msikize ile
Hawa watoto vipi?
Mama, mtoto huyu, mtoto jeuri sana huyu.
tumewaitia.
Huyu mtoto jeuri sana huyu.
Wewe mwenyewe jioni.
Mtoto ana tabia mbaya swa huyu.
Sasa sikiza.
Ile kaka yako chai.
Nani amweke huyu chai? Mimi nisimame hapa niende nikamwekee chai?
Mtoto mbona jeuri hivi? Si kaka
Mama,
Mama,
yako huyu wewe.
mama, tosha. Mimi mwenyewe sitaki hata nikichai huyu. Najua ana roho mbaya sana huyu, aweza hata nikasumu.
Kumbe wajua na roho mbaya alafu tena waanza kuongea.
Mwangalie vile. Nini? Nenda zako huko.
Niondokee hapa mwanzo.
Mama, umenitia nini hapa?
Mwanangu, kwa sababu kutoka asubuhi hata chai hujakunywa.
Tulichomuitia hapa ni kwamba hatumuelewi, anatoka asubuhi anarudi jioni na hakuna lolote amefanya. Huyu yafaa tumwambie ukweli. Yuatoka hapa asubuhi hakuna kazi yote anafanya, yuaenda yongoja time ya kula ndiye anakuja hapa tena ale atoke aende, dadake hapa yazunguka analeta unga.
Ah, jamani, sasa maneno gani hayo?
Yeye analeta nini?
Hebu baba, wanaambia sifanyi kazi yoyote. Zile kuni mimi ndo nimezileta zile. Vizuri sana. Wajua kama mtoto wako yazunguka ndo alete chakula.
Wewe ulikuwa unataka abaki hapa kwa nyumba ndiye alete chakula? Si lazima azunguke huko mtaani akitafuta kazi ndiye alete chakula hapa ndani. Ama hiyo pesa ya kuleta hapa ndani tununue chakula angepata wapi kama angebaki hapa ndani? Wewe umetoka asubuhi umezunguka kote, umeleta nini sasa?
Aleta kuni.
Kwa hivyo hiyo kuni ndio utakula.
Alafu huyu mtoto wako analeta chakula na kazi gani? Alikwambia na kazi gani mtoto wako ambaye wakuletea chakula?
Waliosema kwamba akitoka harudi mkono mitupu hawakukosea. Sasa yule wako ayotoka anasema ameleta kuni. Haya, pikie hiyo kuni tukule leo basi tuone. Na ndio maana kila siku najua huyu mama ndiye anamharibu kijana wake, anasahau kwamba huyu kijana karibuni atakuwa na familia yake.
Bahati siyotarajiwa itaniona pia, na kutoka maisha ya chini mpaka furaha.
Na imani iko siku atafanikiwa.
Imani bila matendo ilikufa mwanangu. Wewe endelea kumwambia hivyo hivyo. Mimi namfurahia msichana wangu hapa, akitoka narudi na kitu. Leo sukari, unga, mboga tunakula hapa ndani. Yeye akitoka na anasema analeta kuni. Apike hizo kuni tukule basi.
Furahia mtoto wako ambao unaona.
Baba, mbasi ameisha hayo. Atajua mwenyewe na huyu mwanae mvulana ambaye yamtetea tu kila siku na hana la kufanya hapa nyumbani.
Lakini kumbuka yule ni mkubwa wako wewe.
Mkubwa wangu sasa, kama mkubwa wangu ndo nini? Mkubwa jina tu na aleti chochote kwa nyumba.
Huwa na heshima basi, yule ni mkubwa wako yule.
Kama ataka niwe na heshima,
Sio kwamba kisa hana kazi ndio mkemee.
kama ataka niwe na heshima, alete chakula kwa nyumba, nitamheshimu.
Kwa hiyo heshima yako iko kwenye pesa tu.
Ninapambana kwa nguvu, machozi nayaficha. Mungu atanifungulia njia nisiyoijua.
Vipi, ameenda wapi?
Bahati isiyotarajiwa itaniona pia.
Ama labda ameenda huko kibwana chake. Labda ameenda huko.
Na kutoka maisha ya chini mpaka furaha. Aliyasalimu moyo hata akiwa maskini.
Mambo. Safi tu. Jamani kaka alioaenda ni wewe kuangalia kama akuoni. Chana naye huyo, si type yako. Mwenyewe aringa na hana mbele wala nyuma.
Ali anaamka mapema, jua lijachomoza. Maisha yamembana sana, lakini bado anangoja. Kijijini hakuna kazi, njaa kama mzigo, lakini moyo wa Ali haujawahi kusema nimechoka. Mama anamwambia mwanangu, vumilia, Mungu inua anayelia. Ali akabeba jembe la
Mbona mawazo tena, kuna nini?
Wewe acha tu.
Mwanangu, tatizo nawaza sana.
Ya, yaani huwezi amini nilipotoka hapo home yalionikuta yani bro, tanajuta.
Kitu gani kilichokukuta? Mbona sijakuelewa, sijakuelewa.
Mbona wacheka? Si sister yule na mzee.
Hebu nielezee kuna nini? Nini mbaya na sister bwana?
Ah, bro. Yaani sinatoka shamba.
Hmm?
Ah, natoka shamba. Nimebeba makuni nimeweka pale maji bro, nimechoka. Ah, ile nataka kuingia ndani.
Hmm.
Mama ananiita. Ah, sasa ile kuniita nyuma upesi, mzee uko pale sister. Yaani sister kwa ndo kambe ndo mama na ndo baba. Sivyo anavyoshoboka bro yani. Alafu sasa cha ajabu mzee naye yani yuamsikiza yani sister yani yuamsikiza kinoma. Alafu wewe si wamjua tabia za yule dada yule.
Ah, mimi namuelewa vizuri yule dada yako, namuelewa.
Eh? Eh, eti sasa cha ajabu inasemekana sinunui chakula, sinunui yani sifanye kazi yoyote.
Eh.
Alafu sasa cha kushangaza mimi ndo nimeleta yale makuni.
Alafu yule dada yako
Ndio.
kama namuona simuelewi elewi, namuona na watu watu huko wanaume wanaume huko kichochoroni.
Basi ndo tabia zake hizo bro, nawe. Yeye hatuwezi elewana mimi na yule mpaka aache zile tabia za kijinga jinga. Unaona? Sasa yeye aenda apatane na waume kule aongwe ongwe, akifika pale nyumbani yeye ndio ajishaua.
Mhm.
Ushaona? Eh, ajishaua yani yanishusha thamani kabisa yani sionekani yani.
Sasa bro, nakupa advice, usipochunga huyu dada yako ataanza kumeza madawa. Madawa yatamuhusu.
Maisha yake bro, maisha yake.
Si maisha yake, wewe ndio mkubwa, wewe mtetee.
Najaribu bro kumsaidia, lakini mtu kama ashaamua maisha yake utamfanya nini? Alafu cha ajabu yani pale nyumbani naishi kama mpangaji bwana. Hivi ninavyokuambia nimepewa notice. Eh, nimepewa notice.
Notisi ya kutafuta kazi, chakula ama ya kuhama.
Yaani sipopeleka msosi nyumbani bro, mimi nahama wakati wowote.
Sasa rafiki yangu, naona tuende hivi.
Ndio.
Tembea tembea, maana kukaa hivi unaongeza stress, unawaza sana, utafika mwisho mwisho utajinyonga. Hebu tuende. Hebu tuondoke basi.
Bahati isiyotarajiwa ipo mbele yangu, ingawa leo sina kitu, kesho ntang'aa juu. Ninapambana kwa nguvu, machozi nayaficha. Mungu atanifungulia njia nisiyoijua. Bahati isiyotarajiwa itaniona pia, kutoka maisha ya chini mpaka furaha. Aliyasalimu moyo hata akiwa maskini, anaamini ipo siku ataitwa tajiri. Watu wanamcheka kila kipita njiani, nguo zimechaka lakini ndoto bado moyoni. Anafanya vibarua hadi mikono inauma, lakini anasema ushindi wangu takuja. Usiku analala akiwa na mawazo.
Kama baba.
Marahaba wanangu.
Kaunti nani?
Salama salama sijui. Mm. Eh.
Ah, huyu rafiki yangu huwa tuko naye kule gengeni, tufanya naye shughuli pale gengeni.
Mm.
Sasa leo nimempitisha hapa, amenielezea kidogo tu kuna changamoto anapitia. Sasa huenda akuelezea ukamwelewa zaidi changamoto gani.
Ndio ndio. Kwani hawa wanatokea wapi eh?
Ah, huyu ni mtoto yule mzee Hamza yule.
Mtoto wangu nakusikia sana. Najua mzee Hamza ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Nitatafuta time alafu niongee na yeye kwa ufasaha.
Kama ulivyoambiwa, mimi ni mtoto wa mzee Hamza, na kidogo yani kuna matatizo yametokea, yani hapa nilipo pia ninaona nachanganyikiwa.